Kwa namna ambavyo Tanzania tunacheza, namna ambavyo kama ulivyowazungumzia Morocco, umeizungumzia hapa, sisi nafasi yetu ni ndogo kwa maana ya ubora, lakini kwenye mpira jambo lolote linaweza kufanyika. Mwalimu unaona anaweza akaingia na plani pengine ya kwenda kushambulia tukapata goli labda la mapema, ama unaona ni mwalimu ambaye anaenda kufanya nini kwenye mechi yetu dhidi ya Morocco? Ama kujilinda zaidi, tuangalie dakika 90 tumepata nini, tuende kwenye matuta?
Hapana, game always inakuwa lazima kuwe na plan tofauti. Huwezi kwenda kucheza game na Morocco alafu unasema unaenda kushambulia moja kwa moja, kwa sababu pia tunaangalia mchezaji mmoja mmoja wa Morocco. Tunaangalia Morocco kama timu yenyewe. Tunaangalia tunacheza na Morocco ambayo inacheza nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuangalia. Kwa hiyo mimi naamini walimu katika plani yao lazima watakuja kwa kucheza kwa heshima. Lazima tuwaheshimu Morocco. Tunacheza na timu kubwa, lakini pili ni timu ambayo iko uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo watataka kutupiga pressure sisi ili waimalize game mapema. Sasa tunaposema tupishane na Morocco, level ya wachezaji wao na level ya wachezaji wetu ni level mbili tofauti. Experience ya wachezaji wao na wachezaji wetu ni tofauti. Tumeona mchezaji kama Hakimi amesharudi kwenye kikosi, maana yake naamini mechi inayokuja na Tanzania lazima aanze, na ni mchezaji wa kiwango cha juu. Wana mchezaji kama Brahimi ni mchezaji wa kiwango cha juu. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo inahitajika umakini sana jinsi gani ya kucheza nao. Kwa hiyo naamini technical bench yetu, lakini pia kuna wataalamu wao wa kusoma mchezo watakuwa wamesoma vizuri michezo ya Morocco na kuona jinsi gani tunaweza kucheza nao. Mimi naamini tutapata mechi nzuri. Ingawaje mechi itakuwa ngumu, lakini tutapata mechi nzuri ambayo watu wengi hawawezi kutarajia.
Bwana, mimi nikushukuru sana SAID TULY.
Okay, nashukuru sana. Kila la heri. Tuzidi kuiombea timu yetu tuone matokeo yatakuwaje.
Ikiwezekana tuendelee kubaki huku.
Itakuwa jambo la heri, ingawaje tumemiss familia, lakini mwisho wa siku ili jambo tushalivaa inabidi tulimalize.
Kabisa.
Naam, naam.
Bwana sawa, huyu ni SAID TULY akieleza hapo vizuri kabisa kuhusiana na kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania na nafasi yetu, na amesema hapa mwalimu anaweza akaingia na plan tofauti tofauti, lakini pia wasaidizi wake watakuwa wamemsaidia kwa namna moja ama nyingine kuwajua namna ambavyo Morocco wanacheza, kuhakikisha pengine sisi tunaweza kupata kitu, huenda tukapata chochote na tukasalia kwenye mashindano.